Dunia ikikubali imekubali, ikikoma imekoma. Hivi kuna ulazimu gani tu mtu wa kufanya kazi ukachoka tu mwili yote, alafu ukalazimisha tu uendelee na kazi? Ati siwezi sema umasikini kwa sababu kuna mtu mwingine hana kazi hajawahi pata. Ati kumbe sisi binadamu ni watumwa tu. Ah! Binadamu siku zote si ni watumwa. Ah, oti vipi?
Hebu subiri kidogo. Kidogo. Niambie shemeji yangu.
Nimekufananisha au ni yule yule?
Yule yule kabisa.
Ati kwa kweli mambo yako smart.
Mambo vipi?
Kweli ni wewe?
Ni mimi huyo huyo.
Kwa kweli.
Hey, vipi mbona upo huku?
Ati unanikumbuka?
Nakukumbuka.
Kweli?
Mbona upo huku mwenyewe?
Ati huku nimekuja kurelax.
Wenzio naenda kurelax kwenye mahoteli makubwa, sehemu nzuri, mandhari mazuri, wewe huku.
Ati nyesi mmezoea wazungu ndo wana relax kwenye mahoteli makubwa.
Tena.
Lakini si Waafrika tuna relax hapa ndo sehemu iko nzuri ya kurelax. Ati unajua hivyo vya kurelax mahoteli makubwa simejifunzia kwa wazungu.
Tena.
Ati sisi Waafrika tuna relax hivi kwa kweli.
Haya niambie. Haya niambie shemeji yangu.
Ati unanikumbuka?
Sana tu, kwa nini kusahau tena?
Hivi yule bwana mnapendana?
Wewe mwenyewe unajua tena nampenda sana mume wangu. Niambie sasa shemeji yangu.
Hata siwezi kukwambia kwa kweli, binadamu sio kama watu wa Galilaya. Hivi kwa kweli wewe na yule bwana mnapendana?
Wewe mwenyewe uliona mimi nampenda sana mume wangu.
Kwa kweli sisimizi siku moja aliwahi kumutikisa tembo.
Wanifurahisha bwana, hata sikuelewi hata hivi.
Hata huwezi nielewa. Hivi mtu kwa kweli, hii ni samani labda. Kwa kweli mtu anaweza akawa na bwana alafu ana mume. Au tu ni microphone.
Sifahamu kuhusu hilo.
Eti ila mnapendana kwa kweli.
Tunapendana.
Sawa, ni penye nisikucheleweshe.
Ah, bwana ngoja mimi nikuache. Wewe relax.
Ah, kwa kweli. Mewacha ni relax.
Haya.
Kwa kweli hii ni dunia. Eti mtu amempenda mtu mwingine wakati kwenye simu hiyo anamwambia mtu mwingine sina bwana. Oh, nakupenda, sina bwana. Leo anamdanganya akamwosha, akaoshe vyombo mume wake. Kwa kweli dunia imeshafirisika.